Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Lugangira. Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuchangia kwenye bunge hili la 12, nianze kwa kuwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Rufiji kwa kunichagua kwa kishindo na kukomboa kata zote 13 na kupata ushindi ambao haujapata kutokea. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango tunaojadili leo una mambo makuu matatu ambayo ningependa niwashirikishe waheshimiwa wabunge. Jambo kubwa la kwanza ni utawala bora. Jambo la pili ni ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Na jambo la tatu ni uchapakazi kufikia malengo ya mpango yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi si ndoto pekee za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hizi zilikuwa ni ndoto za muasisi wa taifa hili, rais wetu wa awamu ya kwanza, ambapo yeye katika fikra zake aliamua kuziweka fikra zake katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiisoma ibara ya 9 ya katiba inazungumza misingi ya kwenda kuwasaidia Watanzania, kumsaidia mwananchi mmoja mmoja, lakini kwenda kuondosha umaskini, kuondosha ujinga na kuondosha maradhi. Kwa hiyo haya yote yanayozungumzwa leo na Rais Magufuli yana msingi wake katika serikali ya awamu ya kwanza ya muasisi wetu wa taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma ibara ya 9e inazungumzia Watanzania kwenda kufanya kazi. Na hili ndio jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais analisisitiza leo, kuwataka Watanzania kufanya kazi ili kwenda kutimiza ndoto za mpango wa maendeleo ambao tunaukusudia. Mheshimiwa Naibu Spika, haya pia si mambo mageni. Mambo haya tayari yana msingi wake. Msingi wake yalianzishwa na Mwalimu, baba wa taifa. Ukisoma mpango wa taifa wa maendeleo baada ya uhuru uliotolewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1964 mpaka mwaka 1969, na mpango wa pili wa maendeleo uliosomwa mwaka 1969 mpaka mwaka 1974. Haya yote Mheshimiwa Naibu Spika yalidhamiria kwenda kuwakomboa Tanzania. Ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa viwanda na mambo mengi makubwa. Mwalimu Nyerere dhamira yake ilikuwa ni kuhakikisha Tanzania yote inafikika. Wakati ule nchi yetu miundombinu mraba wa miundombinu ulikuwa ni square kilomita 86,000. Wakati huo Tanzania ilikuwa na watu milioni 9 tu. Lakini lazima tujiulize changamoto zilizopelekea ni kwa nini tulishindwa kufikia malengo ambayo Mwalimu aliyakusudia. Hapa tunajikita katika watafiti wa kiuchumi wanavyosema. Tunaye mtafiti mmoja Daron Acemoglu pamoja na James Robinson katika kitabu chao cha tafiti kilichokuwa kinazungumza ni kwa nini mataifa yanashindwa kujiendeleza. Aliwahi kusema mataifa mengi yanashindwa ni kwa sababu hayana strong institutions and vigilance, hayana taasisi zilizo imara, lakini pia sio taasisi kuwa imara peke yake, taasisi ambazo zinaweza kujua changamoto tulizonazo na ni kesho tutafikia wapi, kama tutashindwa katikati ni jambo gani tuweze kufanya ili tuweze kufika kule tunakofika. Na hapa ndipo tunapoiangalia bajeti ya serikali na tunagundua kwamba bajeti ya serikali 2019 2020 ilizamiria makusanyo yetu tulikusanya asilimia 92.8, lakini 2020-2021 makusanyo ni asilimia 88. Ziko sababu nyingi ambazo wachumi wetu tungelikuwa na taasisi imara wangeweza kutuambia ni kwa nini tumeshindwa kufikia malengo yetu. Lakini jambo la mwisho ambalo lilijadiliwa na Bwana Acemoglu, alisema the quality of political and economic institutions. Ni lazima tuwe na taasisi za kisiasa zinazozingatia uchumi, lakini pia tuwe na taasisi za kiuchumi ambazo ni imara, zinaweza kufocus na kujua Tanzania tunataka kwenda wapi. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuangalie bajeti yetu leo hii. Dhamira yetu ni kukusanya trilioni 26. Je, taifa letu tutaweza kukusanya trilioni 13? Kwa sababu tayari tumepanga trilioni 10 itumike katika miradi ya maendeleo. Na fedha hizi lazima zitokane na makusanyo ya ndani. Tunawezaje kufika huko? Zimekuwepo kelele nyingi sana Mheshimiwa Naibu Spika kuhusu chombo chetu cha TRA, namna kinavyokusanya na namna kinavyoshindwa kuwa imara na kutumia taasisi nyingine ili tuweze kufanikiwa. Yako mambo mawili Mheshimiwa Mwenyekiti lazima tuyafanye. Jambo la kwanza ni lazima tuzipe immunity institution zetu ili ziweze kujitosheleza, ziwe imara na ziweze kufanya maamuzi kwa niaba ya Watanzania ili tuifikie Tanzania mpya tunayoitaka. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo bunge linaweza kufanya ni kuitaka serikali Kuleta mbele ya bunge lako tukufu vipaumbele vya taifa vikionyesha flagship project, zile project zote ambazo ni kubwa za kimkakati. Basi serikali, bunge liagize serikali ili bunge litoe azimio la kibunge ambalo hatatokea mtu yoyote kuweza kubadilisha maazimio ya bunge, ili tuweze kuainisha miradi ya kimkakati, vipaumbele vya taifa letu na ni wapi tunataka kwenda. Ninasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu Rais Magufuli amefanya vizuri sana, amekuwa na mpango mzuri sana wa kuipeleka Tanzania mbele, lakini hatujui ya kesho atakuja nani. Lakini kama bunge likitoa azimio na azimio hili likiungwa mkono na wabunge zaidi ya robo tatu kwamba tunataka miradi ya maji ikamilike, tunataka miradi ya stigla, miradi ya mwendo kasi wa treni ikamilike, hakuna kiongozi mwingine atakayeweza kuja kubadilisha haya kwa sababu tayari bunge limekwisha toa azimio. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja hii, lakini tuiombe serikali kuleta ndani ya bunge, kama sio bunge hili, bunge linalokuja, vipaumbele, miradi ya kimkakati, ili bunge tuamue robo tatu ya wabunge kuikubali. Asije kiongozi yoyote baada ya Rais Magufuli kwenda kuipinga miradi hii ya kimkakati. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.